Ni'matul Islam wa ni'matul iman wa ni'matul ibada. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutupatia neema kubwa, ni'matul Islam wal iman, kisha akatupatia tawfiq kuweza kufikia mwezi wa Ramadhan tukiwa wazima na afya mzuri. Hii ni neema kubwa ndugu zangu Waislamu. Ni wachache katika sisi ambao pengine wanaifikiria neema kama hii na wakasema alhamdulillah ala kulli hal, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tulikuwa na ndugu zetu ambao na wao pia walikuwa wanatamani, wanatarajia kwamba wafikie mwezi wa Ramadhan. Walikuwa na hamu kubwa kabisa kama vile sisi tulivyokuwa na hamu tufikie mwezi wa Ramadhan, lakini hamu yao na matamanio yao yalikatizwa na maut, ajal. Wakati wao ulikwisha, wakafikiwa na kifo, wakaenda mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, bado Allah subhanahu wa ta'ala tupatia nafasi ya kufanya ibada hii, hasatan saumu shahri Ramadhana al-mubarak. Alhamdulillah, tumefikia mwezi wa Ramadhan tukiwa wazima na afya, siha tayyiba, ambao sahihi kuna ndugu zetu pia wamefikiwa na mwezi wa Ramadhan lakini hawezi kufunga, wamelala juu ya vitanda, ni wagonjwa, wengine hospitalini, wengine majumbani, wanatamani na wao kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa ni mimi na wewe ndugu yangu Muislam tuliopata fursa hii kubwa, neema hii kubwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni'matu at-tawfiq, neema Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia sisi kufikia mwezi wa Ramadhan na kutupa tawfiq ya kuweza kufunga saumu ya Ramadhan. Basi kwa hakika lazima tumwangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi vipi katika mwezi wa Ramadhan? Tusome maisha yake, tuangalie hali yake katika mwezi wa Ramadhan ili tuweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima ndugu yangu Muislam, mimi na wewe tufunge mwezi wa Ramadhan kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio shukurani kubwa ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hii as-siyam, ibada ya kufunga, lazima tuhakikishe tunafunga saumu ya mwezi wa Ramadhan kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatuwezi kufunga kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mpaka tumsome mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusome hali yake, maisha yake katika mwezi wa Ramadhan, ibada zake alikuwa akifanya ibada gani. Darasa yetu hii inshallah tutakuwa tunakumbushana juu ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika mwezi wa Ramadhan. Hali yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali gani katika mwezi wa Ramadhan? Tukianza na mwanzo wa kufika mwezi wa Ramadhan, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisema maneno haya mazuri, akiwaambia masahaba, vile vile akituambia sisi Waislamu wote, akisema kwa sauti ya juu, atakum Ramadhanu shahrun mubarak.
Enyi Waislamu, mwezi wa Ramadhan umefika. Mwezi wa Ramadhan umefika. Si mwezi wa Ramadhani tu peke yake, ni shahrun mubarakun, ni mwezi wa baraka nyingi. Sio Ramadhani tu kama vile wanaofahamu watu wengine, Ramadhani imefika basi tutafunga tutamaliza. Lakini mwezi wa Ramadhan, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupatia bishara njema hizi, habari mzuri, habari za kufurahisha, kwamba kila Muislamu anapojua kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa baraka nyingi, basi kwa hakika ndugu yangu Muislamu, kila Muislamu atakuwa na bidii zaidi, kufanya bidii, kujiona kwamba yeye ni tofauti katika mwezi wa Ramadhan na miezi mingine isiyokuwa miezi ya Ramadhan. Atakum Ramadhanu shahrun mubarak, enyi Waislamu, mwezi wa Ramadhan umefika. Mwezi wa Ramadhan umefika. Mwezi wa Ramadhan umekuja. Lakini jueni kwamba mwezi wa Ramadhan ni shahrun mubarakun, ni mwezi wa baraka nyingi, sio mwezi wa kawaida kama miezi mingine. Mwezi wa Ramadhan haufanani na mwezi wa Shaaban, wala haufanani na mwezi wa Dhulhijja au Dhulqa'da au mwezi wa Shawwal, bali ni mwezi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shahrun mubarakun, ni mwezi wa baraka nyingi. Na hii ndio ilikuwa ikimfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe na furaha kubwa, furaha na kutoa bishara hizi njema, habari mzuri, kuelezea masahaba kwamba jueni nyinyi mumefikiwa na mwezi muhimu katika maisha yenu, mwezi ambao kwamba ni hasa kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayhi, asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yafrahu wa yubashiru ashabahu biqudumi shahri Ramadhan al-mubarak. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam unapofika mwezi wa Ramadhan alikuwa na furaha kubwa kabisa, kiwa na furaha kubwa kionekana mbele ya masahaba, bali vile vile akiwapatia habari njema, bishara. Bishara manake ni akhbarun sarra, habari mzuri, habari njema, ili kuonyesha kwamba Muislamu ikifika mwezi wa Ramadhan lazima awe na furaha. Unaposikia mwezi wa Ramadhan umefika, umeonekana mwezi, au kesho ni Ramadhani inaanza, basi lazima uwe na furaha kama vile anavyofuraha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile masahaba walikuwa na furaha kwa sababu ndio wa kwanza wa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali si furaha peke yake, ziada ya furaha ni kwamba kila Muislamu anapokutana na ndugu yake Muislamu anampatia zile bishara njema, tahnia. Tahnia ni kule kumpongeza, kumwambia shahrun mubarak, Ramadhan shahrun mubarak, mwezi wa Ramadhan umefika, mwezi wa baraka nyingi, ili kumtanabahisha kwamba hii ndio furaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba na wale watu wema waliokuja baada ya masahaba. Anasema hapa alulama, anasema walaqad kana as-salafu Rahimahumullahu jami'an yahtamuna bishahri ramadhana wa yafrahuna biqudumi. Walikuwa wale watu wema waliotangulia masahaba na wale walikuja baada ya masahaba, yahtamuna bishahri Ramadhan, walikuwa na umuhimu mkubwa sana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakiusubiri kwa hamu. Wayafrahuna biqudumihi, na wanakuwa na furaha nyingi pale wanapofikiwa na mwezi wa Ramadhan, furaha ambayo kwamba haina mfano katika maisha yao, furaha ambazo hazifanani na furaha nyingine wala katika miezi mingine. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhanu shahrun mubarak, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa baraka nyingi. Leo nataka tuzungumzie hizi baraka ili kila mmoja au kila Muislamu afanye bidii ajue kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na furaha kufurahika katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu kuna mambo makubwa makubwa, kuna ibada kubwa kubwa, kuna malipo makubwa, kuna thawabu nyingi. Je, ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tumefurahi kufikiwa na mwezi wa Ramadhan? Je, tuko na furaha? Furaha yetu kubwa ni furaha gani? Ni furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwezi wa Ramadhani mwezi wa baraka nyingi, mwezi wa ibada, mwezi wa taa. Alulama rahimahumullah tuambia asnafu annasi fi qudumi shahri Ramadhan, Islamu anagawanyika makundi katika kufikiwa na mwezi wa Ramadhan. Zile furaha zao ni furaha tofauti, kila mmoja ana furaha yake, anafurahi kweli. Lakini je, ndugu yangu Muislamu, furaha yako ya kufikiwa na mwezi wa Ramadhan ndio ile furaha aliyofurahi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hapa ndiyo swala muhimu kabisa, kila mmoja ajiangalie. Je, mimi nimefikiwa na mwezi wa Ramadhan, niko na furaha kubwa. Je, furaha kubwa ni furaha ya jambo gani? Alulama anasema minan nasi, kuna wale ambao kwamba au qaumun yafrahuna biqudumi ramadhana fursatan tijariya. Kuna wale ambao kwamba unapofika mwezi wa Ramadhan wanakuwa na furaha kubwa sana, kila mmoja anakuwa na furaha, lakini furaha yao hii ni furaha kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa biashara. Biashara sio biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biashara hapa ni wale wafanyi biashara. Kifika mwezi wa Ramadhan, wao furaha yao kubwa ni mausim, ni wakati wa kufanya biashara, maana biashara inakuwa soko lake inakuwa ni soko zuri, vyakula vinanunuliwa sana, bei zinapanda juu zaidi, faida inakuwa zaidi. Wale wafanya biashara furaha yao kubwa unapofika mwezi wa Ramadhan, wao mahesabu yao ni kupiga hesabu ya faida katika mwezi wa Ramadhan. Je, watakusanya shilingi ngapi zile faida zao? Wafanye kazi ya mwaka mzima katika mwezi mmoja. Hawa ni qaumun yafrahun, furaha yao sio furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wameshughulishwa na biashara mpaka wanasikiliza ile hayya ala salah, hayya ala falah, wao bado wako katika biashara, wanauza, wananunua. Hataki kujua swala ya jamaa wala hataki kujua swala ya tarawih. Watu wanaswali tarawih, wao wako katika biashara zao, masokoni, wamefungua maduka, wanauza. Kwa hakika ndugu yangu Islam, Hawa furaha yao ni furaha ambayo kwamba hasara kubwa kabisa. Hawajui furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwanzo wa mwezi wa Ramadhani alikuwa na furaha kubwa, mpaka alikuwa akisema maneno mazuri, maneno ya bishara, habari mzuri, atakum ramadhanu shahrun mubarak. Sasa hawa hamu yao kubwa ufike mwezi wa Ramadhan wakusanye pesa, vyakula. Tukisonga mbele tunaingia katika siku za mwisho za Ramadhan, kuna siku kuu ya Eid, wanakusanya nguo, biashara ya nguo, ya vitu. Hiyo ndio furaha yao kubwa. Kuna wengine qaumun yafrahuna biqudumi shahri Ramadhan li'annahu mawsimu tafannuni fi wajibati al-asha, fi wajabati al-asha. Kuna wale ambao furaha yao kubwa ukifika mwezi wa Ramadhan, wao wanafikiria vile vyakula watakakula katika mwezi wa Ramadhan, ile iftari ile wanaweka budget. Je, tutakula chakula gani katika mwezi wa Ramadhan kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30? Hamu yao kubwa wao ni kupanga vyakula. Leo tukila sambusa na bajia na kababu, kesho tutakula mahamri na viazi na vitu vingine. Wao ni wajaze tu zile meza zio zimejaa vyakula aina tofauti tofauti. Hii ndio furaha yao. Ndio utaona kwamba wao hamu yao kubwa ni kula. Wakifuturu wanafuturu mpaka wanashindwa, mpaka wanakula ziada, mpaka mtu anashindwa kusimama kuswali salatu tarawih, kuswali qiyamul layl, kwa sababu amejaza tumbo. Kwa nini? Kwa sababu yeye Ramadhani kwake furaha yake kubwa ni furaha vyakula aina tofauti tofauti. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, bado sisi mpaka sasa hatujamsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwangalia hali yake katika mwezi wa Ramadhani. Furaha yake kubwa ilikuwa ni furaha gani? Ni furaha vyakula, furaha wengine furaha yao ni michezo katika mwezi wa Ramadhani. Unajua kwamba sasa Ramadhani imefika, kwa hivyo tutakuwa na mashindano ya michezo tofauti tofauti. Wengine tayari washapanga mchezo wao kucheza keram, mashindano ya keram yashaanza au yataanza jioni leo. Wengine wanashindana mashindano ya karata, wengine mashindano ya dumna, wengine mashindano ya mipira. Hii ndio furaha yao kubwa kabisa. Wamesahau kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwanzo wa mwezi wa Ramadhan anazungumza maneno haya kwa sauti ya juu kabisa, kuwakumbusha Waislamu wote, atakum Ramadhanu shahrun mubarak. Ramadhanu ni shahrun mubarak, ni mwezi wa baraka nyingi, sio shahru tijara, sio mwezi wa kufanya biashara na kukusanya pesa nyingi mpaka unashindwa kuswali salatu tarawih, kuswali swala za usiku. Wewe uko katika biashara tu, mpaka swala za faradhi pia zinakupita. Ramadhanu sio shahru laibi, sio mwezi wa michezo, watu kucheza na kukesha usiku kucha katika kucheza michezo na kuangalia ma TV na vipindi na mashindano ya mipira. Sio mwezi wa Ramadhan. Ramadhani kwa hakika, ndugu yangu Muislam, yule aliyemsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atajua kwamba ni mausimu at-tanafusi wat-tasabuq, ni wakati Waislamu kushindana katika mashindano makubwa haya, mashindano ya mwezi wa Ramadhan. Katika hili neno moja peke yake, shahrun mubarakun, Hichi ndicho kikombe cha Ramadhan. Kikombe cha Ramadhan ni shahrun mubarakun. Katika shahrun mubarakun ndio kuna sasa kuna mashindano hapo. Mashindano, kila mmoja atashindana kwa juhudi zake na bidii zake kufikia shahrun mubarakun. Mmoja katika salafu salih, al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, anasema inna Allaha ja'ala Ramadhana midmaran li khalqihi. Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya mwezi wa Ramadhan ni uwanja wa mashindano, uwanja, maidan almusabaqa walmunafasa, ni uwanja mkubwa. Midmaran li khalqihi, uwanja mkubwa mashindano, kila mmoja anafanya bidii ili kumshinda mwingine katika kufanya mambo ya khair. Yatasabaquna fihi bita'atihi ila mardatihi, Waislamu wanashindana katika mwezi wa Ramadhan kufanya mambo ya khairi, mambo ya baraka, taa, ibada, ili kila mmoja amfikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apate zile zawadi kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, thawabu kubwa kubwa na malipo makubwa katika mwezi wa Ramadhan. Lakini hazipatikani mpaka Waislamu wafanye bidii, washindane katika kutafuta thawabu hizi kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema fasabaqa qaumun fafazu watakhallafa qaumun akharuna fakhabu. Basi katika mashindano haya ya kushindana katika uwanja wa mwezi wa Ramadhan, fasabaqa qaumun fafazu, kuna wale walioshinda katika mashindano haya mwezi wa Ramadhan, mwisho wa Ramadhan fafazu, wakashinda na wakapata kile kikombe cha mwezi wa Ramadhan alichosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kikombe cha takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walifanya bidii wakashindana usiku na mchana, ndio pale wakafaulu katika mashindano yao wakapata kikombe. Watakhallafa akharun, na kuna wengine walishindwa wakabaki nyuma. Wao walifikiria mwezi wa Ramadhani mwezi tu wa michezo, mchana unalala, hakuna kuswali swala kwa jamaa, mpaka ikifika jioni ukiamka ndio kisha kufuturu basi, hakuna kulala tena, ni kucheza michezo. Kama ni simu wanacheza na simu, games zile katika masimu, fitna za kishaitani. Wengine wanacheza karata, keram, kila mmoja yuko katika mashghul, ameshughulishwa na shaitani. Mpaka ikikaribia alfajiri pale utamwona kila mmoja anakimbia mbio na kwenda kulala. Hata salatu alfajiri hawasali wengine. Na wao wanasema tuko katika mwezi wa Ramadhan. Hawa ni wale aliosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu mri'in, raghima anfu mri'in adraka ramadhana falam yughfar lahu. Maneno mazito haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takana kila mara tukumbushane. Raghima anfu mri'in, amepata hasara kubwa, hasara kubwa yule mtu ambaye kwamba adraka ramadhana falam yughfar lahu, alifikiwa na mwezi wa Ramadhan akiwa mzima na afya alhamdulillah, lakini mwezi wa Ramadhan ukamalizika, falam yughfar lahu, asipate msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Mtu huyu asibahatike kupata msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Aliingia katika mwezi wa Ramadhani akiwa na madhambi, na mwezi wa Ramadhani unatoka akiwa vile vile bado yuko na, bali amezidisha na madhambi mengine. Wale wanaofunga mwezi wa Ramadhani utaona hamu yao kubwa ni michezo. Wakikaa katika michezo ile ni madhambi tu chungu mzima. Wengine watasengenya, wengine waseme maneno machafu, wengine watukanane, wengine maneno madhambi juu ya madhambi. Sasa hawa mtume wetu Muhammad sallam anasema wamepata hasara kubwa watu hawa ambao watafikiwa na mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarakun, watu wapate msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu waache huru na moto wa Jahannam, lakini wao wasipate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hasara kubwa ndugu zangu Waislamu. Chukua haya maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uishi nayo katika mwezi wa Ramadhan. Kumbuka hadithi hii, wale watakaopata hasara kubwa katika mwezi wa Ramadhan ni wale ambao hawajui Ramadhan au hawajui kufunga saumu ya Ramadhan kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo hali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi tujiangalie hali zetu leo, Waislamu wa leo. Je, tuko hali gani? Mimi na wewe tumefikiwa na mwezi wa Ramadhan, alhamdulillah. Je, hali yako iko hali gani? Wewe ni katika lile kundi ambalo lina furaha yao kubwa, ni furaha ya Ramadhani, kula chakula sana, kufuturu, kula vyakula tofauti tofauti, vinywaji, kucheza michezo. Au wewe ni katika lile kundi ambalo Ramadhani imefika ni mwezi wa biashara, kuuza na kununua, hutaki kujua swala ya jamaa wala swala ya tarawih wala qiyamul layl. Au uko katika lile kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kundi ambalo walifahamu mwezi wa Ramadhan shahrun mubarakun, ni mwezi wa baraka nyingi. Kwa nini ni mwezi wa baraka nyingi? Lianna Ramadhana shahru siyam. Sasa zile baraka za mwezi wa Ramadhan lazima tuzisome, tuzijue, kwa sababu ukijua zile baraka ndio utafanya bidii kujitahidi ziada. Ramadhanun shahru siyam, Ramadhani ni mwezi wa kufunga. Asema mtume wetu Muhammad sallam, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayefunga saumu ya Ramadhan afunge kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Hii ndio baraka za mwezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndizo baraka zake. Ramadhanu shahrul qiyam, baraka mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kusimama na kusali swala za usiku. Ndio baraka za mwezi wa Ramadhan. Hakuna katika miezi mingine Waislamu wanaswali swala za usiku jamaata, salatu tarawih, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Asema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule Muislamu atakayesimama kuswali swala za usiku, salatu tarawih, qiyamul layl, asali kama alivyosali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake yote aliyofanya. Ramadhanu shahrul ghufran, mwezi wa Ramadhan mwezi wa baraka, na baraka zake ni kule kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhanu shahrul itq minan nar, mwezi wa Ramadhan ni mwezi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huru waja wake na moto wa Jahannam.
Wale ambao walikuwa Mwenyezi Mungu katika ilmu yake asabiq amewahukumia kuingia katika moto wa Jahannam, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na huruma zake kwetu sisi anawatoa katika moto wa Jahannam. Hii ndiyo khairi kubwa ndugu yangu Muislamu, baraka nyingi katika mwezi wa Ramadhan. Sio baraka ya kula sana wala baraka ya kucheza sana, ni baraka ya ibada. Asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walillahi utaqa'u minan nari wadhalika kullu layla. Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan anawatoa wale ambao kwamba walikuwa wamehukumiwa katika kuingia moto wa Jahannam, wale waja wake wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, wanatolewa katika moto wa Jahannam, anaoingiza katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu layla, kila usiku, sio siku moja tu peke yake au siku ya Lailatul Qadri, kila usiku kuanzia jana usiku ya kuingia tarehe mosi mwezi wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya kazi hii mpaka ile kesho tunaona mwezi umemalizika mwezi wa Ramadhan, kazi hii inafungwa na kuwa hakuna tena mpaka mwezi wa Ramadhani mwingine. Ndugu yangu Muislam, atakum Ramadhanu shahrun mubarak. Lazima tuwe na furaha kubwa kabisa na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shukurani sio kusema alhamdulillah peke yake. Alhamdulillah haitoshi ndugu yangu Muislam, lazima tuwe na ile ashukru bil af'al, shukrullah bil af'al, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitendo ni Muislamu kufunga saumu ya Ramadhan kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku zake za kwanza za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alikuwa akiwaambia masahaba maneno haya mazuri ili kuwahimiza na kuwatia moyo na kuwashajiisha kwamba wafanye bidii kuanzia mwanzo wa mwezi wa Ramadhan. Tusiongojee mpaka kumi la mwisho. Baadhi yetu tuko na fikra kwamba Ramadhani thawabu zake nyingi ziko katika kumi la mwisho, ile kumi la Lailatul Qadr. Utaona kumi la kwanza tumetulia tu, hakuna ibada, hakuna kujitahidi. Kumi la pili pia wavivu, hatusali swala jamaa, hatusali tarawih. Lakini kumi la mwisho mashallah, watu wanaanza kuingia misikitini, nafanya bidii. Kwa nini? Kuna Lailatul Qadr. Lakini hatujui hali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maisha yake katika mwezi wa Ramadhan. Alikuwa akianza tarehe moja ule usiku wa kuingia tarehe moja mwezi wa Ramadhani, alikuwa akianza kusema maneno haya na kuwakumbusha masahaba, Ramadhanu shahrun mubarak, Ramadhanu shahrul Quran. Mwezi wa Ramadhan, ndugu zangu Islam, kama tunavyojua ni mwezi wa Quran, ni mwezi ambao Waislamu wanashindana kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kusoma tu peke yake, kusoma na kufahamu ndio muhimu zaidi, ili tuweze kufaidika na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Allah aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi walfurqan wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Waislamu kusoma Qurani kwa wingi, Waislamu kufanya bidii kukaa katika durus, kusikiliza tafsiri ya Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ndugu yangu Muislam, leo tarehe 1 ya Ramadhani inamalizika, mimi na wewe mpaka sasa tumepanga ile timetable ya kusoma Qur'an. Je, ushajipangia timetable yako? Utasoma kwa siku juzu ngapi? Kwa siku utasoma juzu ngapi? Je, target yako mpaka mwisho wa mwezi wa Ramadhani utasoma misahafu mingapi utamaliza? Miwili, misahafu mitatu, misahafu minne?
Wengi wetu mpaka sasa bado hatujatanabahika. Tusome ile Qurani tu ya kubahatisha. Umeingia msikitini basi umeona bado kusaliwa pale, ushike msahafu kidogo, some safha moja kisha kwisha. Lakini lazima tuwe na ratiba, tuwe na ile timetable, jadwal. Muislamu awe na jadwal yake ya kusoma Qurani kila siku. Nitasoma juzu ngapi? Ikiwa mwaka jana, Ramadhani ya mwaka jana nilisoma kwa siku pengine juzu moja, basi Ramadhani ya mwaka huu lazima nisome juzu mbili kwa siku, nisome juzu tatu kwa siku, nizidishe, nione tofauti ya Ramadhani ya mwaka jana na Ramadhani ya mwaka huu. Lazima kule nyumbani, majumbani kwetu, familia, ahali zetu, watoto wetu, tuwapangie barnamij ya kusoma Qur'an. Kwa kuna mashindano ya kusoma Qur'an pale nyumbani. Tusingojee mashindano ya kusoma Qur'ani ya yale makubwa ya makadara na wapi. Sisi kule nyumbani, wazazi, familia, kupatikane vikao vya kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tunawokaa kushauriana, je, Ramadhani hii tutakula chakula gani? Leo tutapiga iftari gani? Lazima tukae pia tushauriane, familia, watoto, wazazi, leo tutasoma juzu ngapi Qur'an? Je, fulani Muhammad umesoma juzu ngapi wewe? Je, kila siku utasoma kiasi gani Qur'an? Hebu tayarisha timetable yako nione kwa mwezi mzima utasoma misahafu mingapi. Haya ndio mashindano ya kushindana, ndugu zangu Waislamu. Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetuambia, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayefunga saumu ya Ramadhan kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio imanan. Imana maana yake ufunge kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tukimsoma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na saumu yake, tunamwona kila usiku, kila usiku katika mwezi wa Ramadhan mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na Jibril akisoma Qur'an, mudarasatul Qur'an kila siku, tofauti na miezi mingine. Lakini mwezi wa Ramadhan hii ilikuwa ndiyo timetable yake, ndio ilikuwa barnamiji yake kusoma Qur'an. Kila usiku Jibril anakuja anamsikiliza anasoma Qur'an. Je, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuko wapi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni lazima ndugu yangu Muislamu, mwezi umeanza Ramadhan, na Allah anatuambia mwezi wa Ramadhan ayaman ma'dudat. Usifikirie kwamba ni siku nyingi, siku 29 unaanza kuhesabu, au siku 30. Ni ayaman ma'dudat, ni siku chache sana. Leo utasikia tarehe 1, mara 10 la kwanza limekwisha, mara 10 la pili limekwisha, tuko 10 la mwisho. Utaona kwamba hujafanya kitu chochote, utaanza kujuta sasa, leo ningefanya hivi, ningesoma Qur'ani, ningeswali, ningefanya bidii. Sasa bado tuko katika mwanzo wa mwezi wa Ramadhan. Ni lazima kila Muislamu ajipangie wakati wake vizuri, aweke matarajio, aweke malengo makubwa ya kusoma Qur'an, ya kusimama kuswali swala za usiku. Usitosheke tu kuswali salatu tarawih ndugu yangu Muislamu, lazima una swala nyingine. Uamke usiku swali tahajjud, ukae na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uzungumze na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa peke yako, wanasu niyam, na watu wamelala. Ulekeze mikono yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarakun, mwezi wa baraka nyingi. Lazima tufanyeni bidii ndugu zangu Waislamu, tufunge mwezi wa Ramadhan kama alivyofunga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata hizi baraka nyingi. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.